Waliofikwa na msiba, tuzidi kuweka tahadhari. Mwanapatholojia wa serikali amesema kuwa kifo cha mwanaume wa miaka 20 ambaye alipatikana kafia katika kituo cha polisi cha KBC katika barabara ya Kangundo kina utata na kwamba aliuawa wala hakujiua jinsi ilivyokuwa imedaiwa. Mark Lumbasi ambaye alikamatwa na polisi wiki mbili zilizopita kwa madai ya kuiba beseni ya kuogea, inasemekana alipatikana amefariki korokoroni katika kituo cha polisi. Familia yake inadai kuwa hayo yalikuwa mauaji ya kiholela yaliyotekelezwa na polisi.
Ya ile size yake. Sasa wakasema huyu si mtoto wangu. Karibia hapo. Alikuwa mnono sana.
Tumekuwa na madaktari watatu ambao ni daktari wa serikali, daktari wa familia na daktari wa Haki Afrika, na wote wameweza kukubaliana kwamba sababu ya kufa ya ndugu Mark ni kwamba ni homicidal hanging, yani alinyongwa, aliwekwa katika ile hali ya kuwekwa kitata kwenye shingo na maisha yake yakapotea. Vile vile tumeona kwamba alikuwa na alama nyingi za kupigwa kwenye mikono, kwenye miguu, kwenye kichwa, kwenye mgongo, hata sehemu zake nyeti. Kuna vile alikuwa ameweza kuumizwa.
Vile niliona ndugu yangu, mimi hata sikuamini kuwa alijinyonga, kwa sababu mikono ilikuwa imefungiwa nyuma na makaratasi imewekewa kwa mdomo. Sasa swali ni je, alijinyonga kwanza ndio baadaye akajifunga ama ilikuwaje? Ama alijifunga kwanza ndio akajinyonga ama ilikuwaje? Kama alijifunga kwanza, alipata wapi mikono ingine kujiangisha huko juu? So mimi ningetaka tu haki ipatikane kwa ndugu yangu.
Kwa hivyo tumebaki na maswali, na ukiangalia kule nyumbani kwao hamna, na ndio kijana ndiye alikuwa amekuja at least afanye kazi aweze kusaidia familia. Kwa hivyo tunaomba haki ya kijana, tunaomba haki kijana itendeke.
Tunatumai haki itatendeka. Katibu wa elimu ya msingi